Moja kati ya ndoto ambayo kila mwanadamu ambaye amezaliwa na kuishi katika uso wa dunia anayo ni kufanikiwa siku moja. Pamoja na kuwa ndoto hiyo ipo katika kichwa cha kila mwanadamu, lakini kwa nini binadamu wengi hawafanikiwi? Mimi ni moja kati ya binadamu ambao wamekuwa wakijiuliza swali hili. Nina imani hata wewe pia umekuwa moja kati ya watu ambao huwa wanajiuliza swali hili, na inawezekana hata wewe huwa unajiuliza, hivi nitafanikiwa kweli? Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, zipo siri mbalimbali za maisha ambazo ili ufanikiwe lazima uzijue, na mwanadamu yeyote ambaye amefanikiwa katika maisha yake alizijua kwanza siri hizo, na ndio maana akafanikiwa. Baada ya kujifunza, kusoma na kufuatilia tafiti mbalimbali, nimeweza kubaini ni siri zipi ambazo zimejificha nyuma ya mafanikio, kwani mambo mengi ambayo huwa yanazungumzwa hayana uhalisia wowote. Na kupitia elimu ambayo mimi nimeipata kwa muda mrefu, nitakwenda kukufundisha ndani ya muda mfupi tu. Nina imani utakapotazama video hii mpaka mwisho, maisha yako hayatabaki kama yalivyo, utakuwa ni mwanzo mpya wa mafanikio. Kama umevutiwa na video hii na unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni siri ambazo ukizijua na kuzifanyia kazi hautakuwa maskini tena. Mwanzo mpya wa mafanikio utakwenda kufunguka kwenye maisha yako. Namba 1, kuamka asubuhi na mapema si sababu ambayo itakufanya ufanikiwe kuliko binadamu wengine. Ukijaribu kusoma makumi, maelfu kwa mamilioni ya majarida mbalimbali ambayo yanazungumzia kuhusu mafanikio, utakaposoma jarida ambalo limeandikwa ni vitu gani ambavyo ukifanya utafanikiwa, asilimia kubwa ya majarida utakuta yameandikwa kuamka asubuhi na mapema, wakiweka kama kigezo ambacho kitakufanya ufanikiwe. Lakini baada ya kutumia muda mrefu kusoma tafiti mbalimbali ambazo zilishafanywa na watu wakubwa wanaoushikilia uchumi katika uso wa dunia, nilikuja kubaini kuwa kuamka asubuhi na mapema peke yake hakuwezi kuwa sababu ambayo itakufanya wewe ukafanikiwe kwenye maisha yako, bali unapoamka asubuhi na mapema lazima kuwe na kitu ambacho unakwenda kukifanya. Kwani watu wengi wamekuwa wakiambiwa amka asubuhi na mapema utafanikiwa, amka asubuhi na mapema jitume katika kazi. Lakini je, ni kazi gani? Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, kuamka asubuhi na mapema bila malengo, bila target, hakuwezi kukupa mafanikio yoyote. Hakuna matokeo yoyote ambayo utayaona katika maisha yako, kwani katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, wapo wanadamu ambao wanakesha katika kazi katika masaa 24. Wao pengine wanapumzika kwa masaa 3 tu, lakini bado hawafanikiwi. Ni kwa sababu targeti ambazo wamezilenga kwenye maisha yao haziwezi kuleta matokeo chanya, kwani mafanikio hayana huruma na wewe. Haijalishi unatumia nguvu na muda kwa kiwango gani, kama hautajua ni kitu gani sahihi cha kuamka asubuhi na mapema na kukifanya, ninakuambia utaamka asubuhi na mapema kwa miaka yako yote ambayo imebaki katika uso wa dunia, lakini hakuna mafanikio yoyote ambayo utayashuhudia kwenye maisha yako. Kufanya kazi kwa bidii kwenye maisha yako sio sababu ya wewe kuwa moja kati ya wanadamu wenye mafanikio kuliko binadamu wengine. Pamoja na kuwa majarida mbalimbali yamekuwa yakieleza kuwa ili ufanikiwe lazima uwe na jitihada katika maisha yako, yani lazima ufanye kazi kwa bidii katika maisha yako. Lakini baada ya kusoma tafiti mbalimbali nikaja kugundua kuwa usemi huo hauna uhalisia wowote katika maisha yetu. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, wapo binadamu wengi ambao wanatokwa jasho asubuhi, mchana na jioni. Wengine wanakesha kabisa kuanzia usiku mpaka asubuhi, lakini ukijaribu kuangalia maisha yao, bado maisha yao ni magumu sana. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulizingatia ni target. Jitihada zako zina target kitu gani kwenye maisha yako? Je, kitu ambacho unakitarget kitaleta matokeo chanya katika maisha yako kwa sababu ya jitihada ulizokuwa nazo?
Moja kati ya siri ambazo unatakiwa kuzijua na kuziweka akilini, vipo baadhi ya vitu ambavyo hata ukijituma kwa jitihada zako zote haviwezi kubadilisha maisha yako, kwani wapo baadhi ya watu ambao walishavifanya vitu hivyo kwa muda mrefu kwa nguvu zao zote, lakini kamwe vitu hivyo havijawahi kuleta matokeo chanya kwenye maisha yao. Embu fikiria kwa mwanadamu ambaye anatumia nguvu nyingi kuvunja mawe mlimani. Je, huyo ni mwanadamu ambaye kazi ambayo anaifanya na nguvu ambazo anazitumia, jitihada alizokuwa nazo, kazi hiyo inaweza kumfanya mwanadamu huyo akaja kuwa tajiri? Inawezekana nawe ni moja kati ya binadamu ambao wanafanya kazi hiyo, sikukashifu, lakini ukweli ambao unatakiwa kujua na kuweka akilini, pamoja na jitihada kubwa ambazo umewekeza katika jambo hilo, ni vema ukawa na akili nyingine, yani utafute sehemu nyingine ya uwekezaji. Tumia jambo hilo kama sehemu ya kutafutia mtaji tu, lakini kawekeze katika sehemu nyingine, kwa sababu kama utaendelea kufanya aina hiyo ya kazi, niamini mimi, hautaweza kufanikiwa kwenye maisha yako. Hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye amewahi kufanikiwa kwa shughuli hiyo, pamoja na shughuli nyingine ambazo zinafanana na hiyo. Hakikisha kama wewe unafanya shughuli yoyote ambayo unaona kabisa hakuna uelekeo wa shughuli hiyo kukua, yani kuna shughuli ambazo hazina nature ya kukua, hata ukijituma vipi, basi ni vema ukaitumia shughuli hiyo kwa ajili ya kuanzisha shughuli nyingine ambayo huwa ina nature ya kukua. Hiyo ndiyo shughuli ambayo itakwenda kukupa mafanikio makubwa katika maisha yako. Namba 3, kujiwekea malengo kwenye maisha yako hakufanyi uwe moja kati ya binadamu ambao watatimiza malengo hayo. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisikika katika mamilioni ya vinywa vya wanadamu ni kuwa ili ufanikiwe lazima ujiwekee malengo. Ni kweli kabisa, kuwa na malengo ni kitu cha msingi ambacho kwa mwanadamu yeyote mwenye kiu ya mafanikio lazima awe nacho katika maisha yake. Lakini je, malengo yako yanatakiwa kutimiaje? Hili ni jambo ambalo asilimia kubwa ya wanadamu huwa hawalisemi, lakini mimi leo nitakwenda kukuambia. Ili ukawe moja kati ya wanadamu wenye mafanikio katika maisha yako, pamoja na kuwa umejiwekea malengo, inawezekana umeandika kwenye kitabu chako. Jambo ambalo unatakiwa kuanza kulifanya kuanzia leo, haijalishi wewe ni nani, una umri gani, upo katika sehemu gani, anza kuishi maisha ambayo yanakuelekeza katika kuyafikia malengo ambayo umejiwekea. Embu ujiulize na ujijibu, lifestyle ambayo unaishi leo inaendana na malengo ambayo umejiwekea? Asilimia kubwa ya wanadamu wana malengo. Wapo baadhi ya wanadamu ambao wanatamani kuwa wafanyabiashara siku moja, lakini wanaendelea kuishi huku ndoto hiyo ikibaki katika fikra zao, lakini maisha ambayo wanaishi hayaendani na mtu ambaye anajifunza biashara. Kama unatamani kuwa mfanyabiashara, lazima kuanzia muda huu ubadili lifestyle yako, uanze kuishi kama mtu ambaye ana kiu ya kufanya biashara. Soma majarida mbalimbali ambayo yanahusiana na biashara, fuatilia tafiti mbalimbali ambazo zimewahi kufanyika kuhusiana na biashara. Angalia katika jamii ambayo unaishi, biashara ambayo unatamani kuifanya itafanikiwaje? Anza kugawanya malengo yako katika malengo madogo madogo. Unajua, lengo kubwa hauwezi kulitimiza kwa pamoja, lazima ulivunjevunje. Kama lengo lako ni la miaka 10, hebu lirudishe katika miaka mitano mitano, alafu pia miaka mitano mitano livunje tena, lirudishe katika mwaka mmoja mmoja, mwaka mmoja mmoja pia uvunje, urejeshe tena katika miezi sita sita, miezi sita sita ivunje tena, irejeshe katika miezi mitatu mitatu. Walau unaweza ukawa unapambania miezi mitatu ili kutimiza malengo ambayo umejiwekea. Alafu hakikisha hata watu wanaokuzunguka wawe ni wale ambao ni supportive katika malengo ambayo umejiwekea. Mazingira ambayo utakuwa unaishi yawe ni mazingira ambayo pia ni supportive katika malengo ambayo umejiwekea. Kama utakuwa mtu ambaye unaishia kuweka malengo tu, unaamini siku moja utakuwa tajiri, lakini nikikuuliza utakuwaje tajiri, hauna majibu. Bila shaka hiyo itabaki kuwa ndoto ambayo itakuwa kama ndoto ambayo watu huiota pindi wanapokuwa wamelala, lakini kamwe haitakuja kuwa kweli katika maisha yako. Jitathmini, je, maisha yangu ambayo naishi yanaendana na ndoto ambayo nimejipangia? Namba 4, kujibana pekee hakutoshi kukufanya utimize malengo ambayo unatamani kuyatimiza kwenye maisha yako, kwa sababu kwa miaka mingi imekuwa ikisemekana kujibana ni kanuni mojawapo ya mafanikio.
Siipingi kanuni hii na kubaliana nayo kabisa, kwani hata kwa akili za kawaida matumizi yanapozidi kipato chako lazima utakuwa maskini, utajikuta umeingia kwenye madeni ili uweze kukidhi standard ya maisha ambayo umejiwekea. Lakini ukweli ambao unatakiwa kusemwa ni kuwa kujibana pamoja na kuwa kutakuepusha na madeni yasiyokuwa ya msingi, lakini utabaki kwenye comfort zone, hautaweza kufikia malengo yako kiurahisi. Namna mojawapo ambayo unatakiwa kuitumia ili ukafikie malengo makubwa ambayo unatamani kuyafikia siku moja, ongeza vyanzo vya kipato. Kama ulikuwa na chanzo kimoja ambacho kinakuingizia kiwango fulani cha fedha kila siku, hebu jaribu kuongeza na chanzo kingine. Utakapokuwa na chanzo cha kipato zaidi ya kimoja kwenye maisha yako, wewe utakuwa sawasawa na mto wenye mifereji mingi ambayo inauingizia maji. Maji hayatakauka kamwe. Hivyo wewe utajikuta unakuwa na fedha nyingi ambazo utazitumia kwenda kutimiza malengo ambayo umejiwekea. Lakini kama utakuwa na chanzo kimoja, hata ukijibana bado hakuna chochote ambacho unaweza kukibadilisha katika kuyatimiza malengo ambayo umejiwekea kwenye maisha yako. Hivyo tukubaliane kuwa kujibana peke yake hakutoshi, bali kuwa na vyanzo vingi vya fedha kutakupelekea ukawe moja kati ya wanadamu wenye mafanikio makubwa katika uso wa dunia. Namba 5, aina ya binadamu ambao unaambatana nao katika safari ya maisha wana mchango mkubwa katika anguko au mafanikio yako. Pamoja na kuwa unaweza kufanya yote ambayo nimekuambia na mengi ambayo majarida mbalimbali yamekuwa yakielezea, lakini moja kati ya siri ambayo unatakiwa kuijua na kuiweka akilini, asilimia kubwa ya binadamu ambao umewaweka karibu na maisha yako, akiwemo mwenza wako wa maisha, ndugu na rafiki zako, mazingira ambayo unaishi, huwa ni sababu kubwa ambayo inaweza kusababisha anguko la maisha yako ama mafanikio ya maisha yako. Kama utaambatana na binadamu sahihi na ukawa kwenye mazingira sahihi ambayo yanaendana na ndoto ulizokuwa nazo, basi wewe utakwenda kuwa miongoni mwa binadamu watakaokwenda kutimiza ndoto na malengo yao. Lakini kama utakuwa mwanadamu ambaye unaambatana na watu wasiokuwa sahihi, watu wanaokukatisha tamaa, watu wanaokufanya uingie kwenye matumizi mabaya ya muda, watu ambao wanakufanya usijiamini katika ndoto na malengo uliyokuwa nayo, pamoja na mazingira ambayo yanakurudisha nyuma, niamini mimi, pamoja na ndoto na malengo makubwa uliyokuwa nayo, lakini hautakaa ufikie malengo na ndoto zako. Ili uweze kufanikiwa, lazima uchague binadamu sahihi wa kuambatana nao katika safari yako ya maisha. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ninahitimisha nikiamini lipo jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakia wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.